Kwa sababu tangia kuanza boxing kwa sija kudondoka, kwa hiyo Edward ndo mara ya kwanza nadondoka kwenye fight ile. Ilikuwa kama surprise kwangu. Mbona ndo nikaja nikadondoka na kwa Semale na naamini ngumi zitakufa kwa ajili ya Twaha. Ngumi ya huyo Hasani leo atokee hayupo ama kaacha ngumi, ngumi zitaendelea.
Ndio alikuwepo kwa bongo.
Sio mzima huyo. Muziki naimba kwa ajili ya kujifurahisha. Sawa bwana, wala sio kama nafanya kazi kama kazi. Mimi nimejipata kwa kipi?
Hapa nipo Kihonda Kilimanjaro, ni kilomita takriban 87 kutokea kilipozikwa kitovu changu kwa maana ya Turiani. Yaani hapa niko mji wa nyumbani, nipo Morogoro. Kwa udhamini mkubwa sana wa Norman Printing umetutoa Dar es Salaam, umetuleta hapa Morogoro kumfata championi. Hivi sasa anaweza kwenda kama mwanamuziki Twaha Kassim Rubaha. Nyie mnamfahamu kama Twaha Kiduku. Championi kwema?
Bwana kwema vipi?
Afya.
Mungu mwema kabisa.
Bwana championi, kwanza hongera kwa namna ambavyo ulivyopita kwenye ile ngoma ya Sitaki Shobo dhidi ya Stamina. Sikutarajia vile.
Ugaigai tu.
Ugaiggai wapi?
Ugaigai.
Ile Sitaki Shobo ni simulizi halisi ama ni mziki tu? Mara unajua namna ambavyo watu wanatoa ngoma ni kama wanasimulia yaliyowakuta ama yaliyopo ama ni hadithi za kufikirika.
Ile inaitwa Shobo, nyimbo inaitwa Shobo.
Shobo.
Sawa bwana, lakini ile ni mambo ambayo yapo. Hapo kuna washikaji, kuna madua ambao wana mind sana mashemeji zao. Unajua zile hapo siku wanaletea ugaigai, unakuta si wenyewe wanaume wenyewe sio wavumilivu, kuna muda unashindwa kushikilia bomba, shangaa wanaruka na mashemeji. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mitihani kama hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona tu bwana, subiri nitoe kitu kama hicho. Lakini muziki naimba kwa ajili ya kujifurahisha. Sawa bwana, wala sio kama nafanya kazi kama kazi. Ni kitu ambacho nilishakifanyaga miaka ya nyuma kabla ya kuwa boxer. Maana nilikuwa naigiza, nilikuwa DJ, nikawa muigizaji na mpigaji ngoma za asili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilivifanya. Kwa hiyo kama ulivyoniona nikaenda kuigiza kwenye Bunji, nikaonyesha uwezo wangu, talent yangu ambayo nilikuwa nayo. Umeona, pia nikafanya kama hivyo muziki. Umeona, kwa hiyo ni vitu ambavyo nilishai kuvifanya, lakini mimi ni champion, yani namaanisha ni boxer, na ndio kazi yangu ambayo naipenda na ndio naifagilia, na hivi vitu ambavyo vyote nimevifanya na ninavipenda, sawa, lakini sina upepo nako. Kwenye upepo nako ni huko kwenye boxing. Kwa hiyo nimejikita sana huko, lakini huku naimba kwa ajili ya kulala mwenyewe tu. Yaani napenda, yani mimi mwenyewe hata kwenye simu yangu utakuta ma instrument kibao. Nikikaa hivyo kama sawa hivyo hivyo utakuta naimba sijui nyimbo za kina Mario, za Diamond, za Alikiba, sijui yani watu kibao je melody na yani hivyo yani. Ni kitu tu ambacho nakipenda.
Mapokeo ya mashabiki, kuna wale wamepokea vizuri, kuna wale wamepokea vibaya, kuna wale wanasema ngumi zimekushinda ndio maana umeingia kwenye mziki. Huyazingatii kwa sababu unaimba kwa kujifurahisha, ni furaha yako.
Ya, nipo hivyo na huwezi kumwacha mtu aongee. Yeyote mtu yote huwezi ukasema bwana, subiri nikae watu wataongea kitu fulani, wataongea kitu fulani. Hutafanikiwa katika maisha yako. Wewe unachoamua kukifanya basi wewe mwenyewe fanya. Ushaona? Ila ukiamua kufuatilia komenti za watu zipo zinazokuvunja moyo, wapo watakutukana, wapo watakusifia. Umeona bwana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, maana hata juzi yenyewe hapa nashangaa nipo zangu hapo nacheza draft. Mimi mpenzi sana draft. Mtu apita na baisikeli yake anapitiza anasikiza ile ngoma.
Ya shobo.
Nimecheka sana walai.
Mimi mwenyewe nimesikia championi na nimeifuatilia sana.
Umeona? Nimecheka kwa la kweli ba. Umeona, nikasema kumbe watu pia wamekipenda. Ila poa nikafurahi tu na sikumstua ni yule mzee. Nikamwacha.
Bana, turudi sasa kwenye boxing. Juli tarehe 25 kama nakumbuka vyema, pambano lako la mwisho ambalo liko recorded pia kwenye Box Lake lilifanyika pale Kijitonyama. Mpaka sasa inaenda kama miezi 8 hivi hatujamshuhudia championi kwenye boxing ring. Kuna changamoto ama mapromota wajitokezi?
Kwanza pia unajua mimi nimepigana sana unajua. Nimeliamsha sana dude. Bila shaka unajua Watanzania wengi, lakini pia licha ya kutokushiriki mafaiti, na sio kama hakuna fight ambazo zimejitokeza, zipo za nje pia. Umeona, lakini hata uongozi wangu, meneja yangu Ibrahim Nyange, tukakaa pamoja na kabineti yote timu kidogo, tukaona bwana Toa kwa muda ambao mpigana, hebu kwanza subiri relax, nipumzishe hata angalau mwili. Umeona? Zeni kuanzia sasa hivi tuseme ishara ikitokea fight na hapa hapa na uwezo kukaa kujiandaa na kushiriki pambano, ila lakini uongozi wangu ulinisitisha nipumzishe mwili kwa sababu pia nilitafuta hata dokta, umeona bwana, kwa ajili ya kuangalia afya yangu na mazingira yangu. Kwa hiyo wakaona bwana sasa relax, ila zeni ninavyozidi kwenda fight ikitokea nishiriki.
Wanachouliza pia watu, Mei 2021 ndio mara ya mwisho kukuona kwenye pambano la nje. Wako watu wanaodhani kwamba Twaha anaogopa kupambana nje ya Tanzania. Hili swala linazungumzwa sana. Hata nimepita baadhi ya gym huko Dar es Salaam, wanasema Twaha hapendi mapambano ya nje. Ni kweli upendi ama pia mapromota hawaleti mapambano ya nje yale ambayo yana fedha na maslahi kwako?
Kupigania sifa si tulishapita tangia miaka hiyo. Ushaona bwana, eh? Sasa hivi tunachopigania sisi ni kutengeneza maisha. Haiwezekani tu mtu anakuja unaleta kwa nje unapigana unarudi, alafu mwisho siku katika maisha yako hujaweka dosari yoyote. Umeona, yani kwamba lazima utoke fight useme bwana da, nimetoka kwenye kupigana lakini na kibodaboda kile pale, labda na kibanda kile pale. Umeona? Kwa hiyo tunapigana kwa ajili ya maisha, hatupiganii sifa. Ni bora mtu ukae hata miaka 10 bila kupigana, lakini mwisho siku ukipata fight moja inaeleweka, unacheza na mwisho siku ukizima ngoma unazima ngoma. Umeelewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kama hivyo watu wanavyohisi, lakini tunapigana kwa ajili ya maisha.
Maana Twaha haogopi mapambano ya nje.
Sio ya nje, hata ya ndani, lakini issue ni kwenye kipato tu basi.
Juzi kati hapa Fadhili Majia alitoka wazi na kusema kuna nyakati anapelekwa nje, anarudi hela zake alipwi au alipwi zile hela ambazo alikubaliana. Hii ipo kwa Tanzania kweli?
Changamoto hizo ni zipo duniani kote. Ushaona? Hata Tanzania pale kuna ugaigai design hiyo, lakini tunaushukuru uongozi ambao tangia mimi naweza kusema tangia Azam TV imejikita katika boxing, haya mambo yamepungua kiasi kikubwa sana. Ushaona? Yani hata Azam TV wenyewe hawezi kufanya na mtu akiwa mbabaifu babaifu. Ndio maana hivyo vitu vimepungua sana. Kwa hiyo mimi kwa Tanzania zamani alikuwepo, ila sasa hivi naona hakuna.
Ni kweli Twaha umemkataa kocha wako Power Ilanda? Hili linazungumzwa, nikasema hili nikifika kwa Twaha lazima nimuulize champion. Yuko wapi Power Ilanda? Na kweli umemkataa baada ya kujipata ama ni maneno tu?
Kwanza wanaposema kumkataa, kumkataaje yani?
Yaani haupo naye tena, sio kocha wako tena, baada ya kufika sehemu umeona Power hakutoshi, wakati ulikotoka yeye ndio alipokutoa pamoja na juhudi zako.
Yani waliokuwa kama kuna mtu yote ambaye kaongea maneno, ushaona bwana, basi ajue kwamba amepotoka pakubwa sana.
Kutoka.
Kwa sababu Power Ilanda tukiachana na mwalimu yule, mimi ndo kama baba yangu, umeelewa? Yani kama babu, maana sio kwenye baba, yule ni babu, umeelewa? Ni babu yangu, umeona. Lakini hakuna kitu kama hicho abadan. Siwezi kumkataa kutokana na maneno ya mtandaoni. Wengine mwalimu wake ndo huyo huyo, sijui nani ndo huyo huyo.
Mganga huyo huyo
Lakini yule mimi ndo mzee wangu, yule pale ananielewa vizuri kuliko mtu yoyote. Na mimi naamini hakuna bondia mwenye mwalimu mmoja. Haimaanishi kama hakuna matrena wengine. Lakini nikipanda kwenye ringi utamkuta Power Ilanda. Ushanielewa, huyo ndo ananitambua. Laiti kama ile fight ya Dullah Mbabe ndo mara ya kwanza naenda chini tangia nianze boxing. Alafu angepo trainer ambaye ni mgeni na mimi anijui tu, basi tungeweza kupoteza.
angesema tumalize.
Umeona tu. Tungepoteza na singejua jinsi ya kunika sasa, lakini yule mzee anajua, na hata kipindi nikiwa najiandaa najua huyu mwamba mmoja apate morali nifanye kitu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni mzee wangu na siwezi kumwacha. Umeona bwana, lakini na tunamuomba Mwenyezi Mungu pia atujalie tusije kuja kukosana tukaachana. Na mimi naamini inshallah Mungu tulipotoka ni mbali sana. Naamini haiwezi kuwa hivyo.
Ni umezungumzia ile fight ya Dullah Mbabe, watu wanasema hawakuwahi kuona Twaha akianguka chini. Unaweza kusema katika ngumi miongoni mwa ngumi ambazo ulikutana nazo, ile ilikutetelesha kidogo kwa namna yake.
Ndio hivyo, kwa sababu tangia kuanza boxing kwa sija kudondoka. Kwa hiyo Edward ndo mara ya kwanza nadondoka kwenye fight ile. Ilikuwa kama surprise kwangu, Umeona, ndio nikaja nikadondoka na kwa Semale na pia nilipoenda Ujerumani. Kwa hiyo hivyo yani.
2023 nilikuwepo pale Ubungo Plaza kwenye pambano lako dhidi ya Medi CBR. Kwa wakati ule Medi alikuwa amekupita kama miaka 5-7. Wadau wakahoji kwamba mimi kukuuliza, lakini pale tukaambiwa championi kachomzishe. Nilitamani kukuuliza ile swali ambalo nakuuliza leo. Ni kweli bondia ambaye amecheza fight nyingi na ana umri mkubwa inakuwa ngumu kumkabili kwa sababu kama ulivyosema baada ya pambano nyani mzee amekwepa mishale mengi?
Hakuna kitu kama hicho. Sasa bwana, wanatakiwa hata watoto waelewe wa Tanzania, lakini huwezi ukawaelimisha watoto na wakaelewa pia. Sasa bwana, kitu kama KO, KO ni kitu kimoja si kirahisi, kwa sababu kumpiga mwanaume mwenzio ambaye ameshiba maziwa mamake, kajiandaa kama wewe, alafu useme tu huyu unaenda kumpiga KO, ni kitu ambacho kinatokea automatic, wala sio cha kupanga. Ushaelewa? Kwa hiyo pale inapotokea ndo kama hivyo, haijalishi mtu ana umri gani, haijalishi. Yupo mtu mwingine anaweza akaja pale, sio kupigana, anaweza akakumbatia tu hata kama miaka 70 mpaka anamaliza fight. Sio, unaelewa? Kwa hiyo KO inakuja automatic, wala sio kitu cha kupangwa.
Bwana, tukiachana na hilo, tarehe 15 Januari bondia mwenzio Hassan Mwakinyo aliandika andiko refu. Kwenye andiko lake alihusisha na mapromota wanavyoona namna gani ambavyo anakuwa anaweka dau kubwa, na hivyo akaja kumalizia kwa kuandika hilo anafanya yeye kutokana na kuwa kwenye karne zote hajawahi kutokea bondia kama yeye ulimwenguni. Hilo andiko lipo hapa na hata ukilitafuta kwenye Instagram yake unaiona. Tanzania kwa karne zote hajawahi kutokea bondia kama yeye. Ni kweli ama ni maneno? Tanzania hajawahi kutokea kama yeye. Akaandika tena Hassan Mwakinyo, tasnia inamhitaji yeye kuliko anavyohitaji tasnia inavyomhitaji. Yaani boxing Tanzania inamhitaji Mwakinyo kuliko Mwakinyo anavyohitaji boxing. Ni kweli?
Ndio maana narudia vile vile, unamwacha tu aongee anachokitaka. Sasa bwana, mwache aongee.
Anachokitaka
Mwache. Huwezi kuongea chochote hapo.
kwa sababu yeye kaamua tu.
Hata mimi nikisema sasa mimi Twaha nimestaafu, ngumi zimekufa. Wewe unaamini ngumi zitakufa kwa ajili ya Twaha? Ngumi ya huyo Hassan leo atokee hayupo ama kaacha ngumi, ngumi zitaendelea?
Na mabondia walikuwepo kabla yake.
Sio mzima huyo.
Starehe zinawafanya mabondia kupotea, hilo watu wanalizungumza sana, ama ni maneno tu ya wadau. Sema bwana, mabondia wa sasa wakipata pesa kidogo wanajitumbukiza kwenye starehe. Hilo lipo kweli?
Inategemea, kila mmoja na malengo na future yake katika maisha yake. Sasa ukitaka kujenga future, sasa bwana, basi utafanya starehe zako ambazo hazina msingi. Umeelewa? Ukitaka kufanya neema, huyu mradi ufanye mazingira mazuri ya kufanya maendeleo, basi mimi naamini bila shaka utaachana na vitu kama hivyo.
Kuna kwenye kile kipindi ambacho nahisi ni mwezi Januari kulikuwa kumechachamaa kweli, yani Mwakinyo akasema dua yako inakaribiwa kuitikiwa. Kuna promoter alitokea akaweka fedha, ama yeye Ntundu alikuwa anarusha maneno, na wewe siku moja ukajirekodi video ukasema nimekaa kimya sana nikaamua niongee. Kweli kuna promoter alitokea hapa ama kutokea promoter kuandaa pambano?
Yule ujue waga anajitekenya afu anacheka mwenyewe. Umeona? Miaka si mwaka juzi, si mwaka majuzi alitokea mtu mmoja ndio alikaga hela hiyo akakimbia. Umeona? Na sio kama alikuwa na pesa, hana pesa huyo Hassan. Lakini ndio vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku wana mimi vitu hivi mimi nishavichoka kuviongelea ongelea mambo haya. Naamini bila shaka hata Tanzania yenyewe washachoka tushonekana kama bondia mabondia wa michambo tu. Umeona? Maana kuna kipindi nimejitahidi ku make yeye alikuwa anaongea, mimi nilikuwa kimya, watu wajua kabisa champion tu bwana sio mwongeaji, lakini nikakaa kafika kipindi nikasema mimi nacheza sana draft eh. Kwa draft pale kuna watu kutaka kujua watu ambao ni maneno kaa katika watu ambao wanacheza draft. Umeona? Nilipokaa pale kwa draft maneno yakatoka toka pala hivi wala hivi wala hivi. Na mimi nikaanza kujifunza hata maneno maneno. Ushaona bwana? Mwisho wa siku na nikasema huyu subiri na mimi nimpeleke moto. Na mimi nikaanza yale maneno sasa. Mara hivi, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Lakini yote ili aingie kwenye mfumo.
Kuna kipindi kaingia kwenye mfumo, lakini kila akichungulia katika mazingira yake kwa ule mwamba kule bendera chuma mlingoti chuma. Kwa hiyo ndio maana bana anachimba. Kwa hiyo sio muda wote ukawa unamzungumzia zungumzia, tunaachana naye, maisha mengine yaendelee.
Wadau wanahoji kwa nini watu wa karibu wa Hassan Mwakinyo wanaondoka. Kina Hudhaifa Manuali, Hamisi Mwakinyo, Ibrahim Mafia, Richard Mtangi, wote walikuwa kwenye kambi ya Mwakinyo, lakini wameondoka, wapo kwenye kambi nyingine, wapo Mafia Boxing huko na sehemu sehemu. Shida kweli anaonekana tu kwa watu kumkimbia.
Hata ukikaa naye wewe pia utamkimbia vile vile.
Hata mimi nikikaa naye
Hutawezana naye, ana shida sana. Lakini hatuwezi kuzungumzia mambo yake mengi, ila wewe ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia ucheze. Nenda kakae naye mwezi mwingi.
ndo nitamjua. Bwana, tarehe 26 April mdogo wako Ibrahim Mafia atakuwa na pambano la kisasi kwenye knockout ya mama. Maneno machache ya kumwambia mdogo wako pengine aweze kuwa bora kuliko lile pambano lililopita.
Sio huyo tu, mimi nawatakia heri mabondia wote wa Tanzania ambao watashiriki pambano hilo, ambao watacheza na watu wa nje. Sawa, kwa sababu lengo kubwa ni kuitangaza nchi yetu vyema. Ushaona bwana, hilo ndio kubwa zaidi. Naamini kwamba wakija tu wageni hapa tukawapiga, wakienda huko wataitangaza Tanzania. Ndio maana ukiangalia Tanzania inajulikana sana sasa hivi duniani kupitia michezo, kupitia ngumi, kupitia mipira, kupitia sijui wanariadha, wakimbia, yani watu wa nini hawa, sijui netball, sijui volleyball nini. Yaani kiufupi ni michezo kiujumla. Kwa hiyo na tunapofanya vizuri, kama mtu kapigana sio labda anapigana na Mthailand, akimpiga atajua watu wenzake, kaenda kapigwa Tanzania bwana. Tanzania ishatajua kwenye ishatambulika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nawatakia heri, Mungu awatangulie wote siku ya tarehe 24, Mungu awasimamie, waende wakafanye vizuri. Ngumi hazina mwenyewe, kwa hiyo waheshimu wapinzani wao. Mimi naamini inshallah wote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watafanya vizuri.
Bwana championi, hili nililisahau lakini kubwa, wanasema makocha wa ngumi hawatajiriki, mabondia wanatajirika. Na hilo nilianza kulisikia pale ambapo aliposema wewe umemkataa Power Ilanda baada ya wewe kujipata. Hii inatokea kwa nini? Kocha anabaki pale pale maisha yake yale yale, lakini bondia anapata pesa nyingi, pengine anabadilisha maisha yake kuliko kocha wake.
Siri ya mtungi haijui ikata. Mimi kama nilivyokuambia, mimi Power Ilanda tukiachana na kuwa mzee mwalimu wangu yule, mimi ni kama babu yangu kama nilivyosema, sawa. Mimi nimejipata kwa kipi?
Watu wanasema by that time tu anaanza hakuwa na gari, leo anakula na gari. Watu wanasema boxing imemletea Twaha gari. Boxing baada ya kuja imemwona Twaha pale kuna saluni imeandikwa Twaha Kiduku. Watu ndo wanatem kama hiyo, Twaha akajipata.
Kumbe vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo bwana, hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo Mungu ametujalia, kwa sababu hatukuwa navyo. Hata baisikeli ya kupanda nilikuwa sina. Umeona, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa hicho kigari ambacho tunakizungumzia na makazi ambayo ya kukaa. Lakini mimi siwezi kumtupa mwalimu wangu kwa sababu bwana, na hata kesho ukikutana na mwalimu wangu muoji kwamba Twaha anakutupa ama amekutupa, na tukiachana katika maisha yenu Twaha hana support, sasa yeye ndo ataongea kwamba bwana kweli Twaha bwana mwe Twaha hamna kitu. Unaelewa eh? Mwalimu ataongea ukweli. Ushaona? Lakini mimi kwanza mimi ni Muislamu. Sawa, kama mimi ni Muislamu, hata nikitoka kwenye ringi najua yeye kaifanya kazi na mimi pia nimefanya kazi. Umeona? Lakini pia nani na pia na kila mmoja ajua kazi yake. Yeye mwalimu ananielekeza na mimi kule ndo naenda kufanya. Kwa hiyo nikitoka najua hapo bwana inabidi nimfanyie hivi mwalimu. Na sio mwalimu tu, hata watu wa pembeni ambao walikuwa katika kunisaidia mimi kupata ushindi wangu. Haijalishi kwa madua, kwa watu ambao maoni, wao ambao wanipa support katika mazoezi. Hata tukiachana na hivyo vyote, hata wale watu ambao nipo nao kwenye ringi pale. Lakini ukiachana huwezi mtu ukamwacha hivi hivi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo, kwa sababu yani hata leo uwe na milioni au uwe na B au uwe na milioni 800 sijui. Mimi naamini ipo siku tutatafuta shilingi 100. Shida ziishi mpaka tunakufa. Ndio watu wanaambiwa riziki yako ni ile ambayo unakula ukaenda kuitoa huko, ndio hiyo ndio riziki. Ukisema bondia, mimi nawapenda, mimi simpendi bondia kwa ajili ya uwezo wa kupigana pia.
Mimi napenda bondia mwenye discipline kwa sababu mimi katika mwalimu wa discipline, katika mabondia mimi ni mwalimu wa discipline. Ushanielewa? Napenda bondia ambaye ana discipline na nidhamu. Haijalishi hata ukiwa na uwezo gani, lakini kama kwangu huna discipline na kuona takataka tu. Ushaona? Wapo vijana wengi, kuna nani Tondo jina yake, mdogo wangu mmoja hivi naongea naye sana, lakini mtoto mmoja anaitwa nani Tondo, Charles Tondo, kitu kama Charles Tondo. Lakini pia tukiachana nao kuna huyu nani Juma Choki, uwezo anao, discipline A. Umeona bwana, kuna nani, umeona bwana, wapo kama mfano Morogoro hapa wapo kina Mazome, wapo kina Idiga, yani wapo wengi kiufupi, ndio mabondi yangu bora ambao na huko kwingine wapo.
Bana, kwa kumalizia, kuna jamaa mmoja Twazenga Morogoro, lakini hivi Dar es Salaam kwenye jimu ya kocha Cholila pale Manzese. Alisema yeye amezaliwa Morogoro, lakini siku ya kwanza anaona pambano lako akasema likamtoa Morogoro na likampeleka Dar es Salaam, mpaka sasa hivi ndo anapigana huko. Akasema aliwaambia watu wake wa karibu, mimi siku moja mtaniangalia kwenye TV kama Twaha Kiduku. Wewe umemu-inspire huyo, pengine hujawahi kumfahamu, anakushout out sana, sijui nikuoneshe picha yake na umwambie chochote ambacho pengine atajisikia furaha, kwa sababu wewe championi Twaha ndio umemfanya safari yake ya ngumi ikaanza. Una lolote la kumwambia bwana mdogo Azenga?
Anaitwa Azenga.
Azenga.
Ngumi hazina mwenyewe. Yeye anaweza kuwa zidi yangu. Na hakuna namba moja daima. Ushaona bwana, kikubwa kama hizo jitihada ambazo zimemtoa Morogoro kwenda Dar es Salaam, basi mimi namwambia tu afate kilichompeleka na asihangaike na jiji la Dar. Mungu atamsimamia na atafanikisha ndoto zake na atakuwa mtu bora na bondia mwema na bondia mzuri hapa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa tu akaze, lakini asiache kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila kitu anachokifanya.
Champion, mimi nikushukuru kwa muda.
One love.